Ruto alisign Health Cooperation Framework na nini na US. Sa venye alisign hiyo, kuna clause haikufurahisha Wakenya wengi. Hiyo clause ni ati ina violate nini constitution rights za Wakenya juu unapata kuna venye saa watu wa US watakuwa kinini, kuna venye US itakuwa ikiaccess data juu hiyo health cooperation nini framework iko na clause. Unaona hizo vitu walisign ziko na clause. Sa katikati ya hizo clause, hizo clause zina violate nini rights za Wakenya juu kila mtu anakuanga na freedom, kila mtu yani ako na right of privacy, na kuna sheria ingine inaitwanga, hiyo sheria inaitwanga data protection. Kuna ya data protection na digital health act inakuanga ni ya 2023. Saa kati hizo unaona sasa hapo hiyo nini hizo vitu walisign zimeviolate rights za Wakenya juu unacheki kila health record yako ukienda hospitali itakuwa ikichukuliwa na ikichukuliwa ndio na watu wa US watakuwa pia wakifikia hizo datas. Unacheki juu kama umepimwa kitu kama ukimwi, TB, malaria na vitu kama immunization. Unacheki sasa kama Kenya itakuwa ikihitaji immunization chanjo fulani, lazima itoe record za wale mapatient na ni wangapi, numbers na ni wangapi. Haya, kama ni dawa za ukimwi itakuwa ikitoa ni watu wangapi wanahitaji, tuseme vitu kama hizo madawa, si unacheki? Kama hizo madawa inatoa sasa hizo real numbers zake. Na pia kuna hii ingine record za kila mtu, kama ni watoto wamezaliwa ndio wapatiwe immunization, kama watakuwa wakinini wakiaccess hizo data zote, na hizo si mzuri juu kuaccess data za mtu ni yani wanago against constitution right ya Wakenya wengi juu kila Mkenya ako na nini, kila Mkenya ako na ile tunaita free nini right to privacy. Kila mtu ako na right to privacy, data protection, hiyo ni right ya mtu ya kila Mkenya. Na sasa hiyo ya digital health, unacheki, digital health protection pia. Sa unacheki kwa hiyo clause kulikuwa na walikuwa wanasema watakuwa wakiaccess nini, kila mtu watakuwa wakiaccess information ya watu, tuseme kama kwa hizo nini kama ukienda hospitali unaona kuna venye watakuwa wakizi access juu kila patient atakuwa kinini, kila patient kuna venye unaendanga kwa hospitali unaacha ukiwa umeregister. Saa kama umetreatiwa mpaka medical history yako itakuwa imenini, watakuwa bado wakizi access juu pia kwa hizo bilioni moja alipatiwa 1.6 trillion. Kwa hiyo 1.6 trillion wanataka yani wa modernize nini health facilities za Kenya. Kwa hivyo kimambo na digital kuna vitu zenye zitaletwa hapo hazikuwa kitambo. Sa unaona saa hapo na lakini kuna watu waliendaga wakaenda kotini. Okiya Omtatah alienda kotini akasema akafile petition. Saa koti ilisimamisha hiyo nini hizo parts, lakini saa ilisimamisha tu hizo part kidogo, unacheki hii hapo kwa nini kwa data protection. Na pia kuna ile sheria unaona haikutumiwa juu kama ni bunge ilikuwa inafaa ipitishe iallow kitu kama hiyo, na pia kulikuwa kunafaa kutokea kitu ingine, kulikuwa pia itokee nini inaitwaje, public participation pia ilikuwa inafaa, unacheki. Kwa hivyo kuna venye wali violate nini rights za Wakenya juu hauwezi patiana data za watu hivi hivi, unacheki, hata katiba haijaitikia hivyo. Kwa hivyo sasa koti ilisimamisha Okiya Omtatah na nani, na kuna hizi Consumers Confederation of Kenya pia wao wamenini, koti ilisimamisha ikatoa kitu tunaita conservatory orders. Kwa hivyo sasa hizo part si active. Sasa hapo ni koti itabidi nini iamue. Saa hiyo koti, hiyo kesi iko kotini, saa itabidi tu waamue na venye wataamua ni hivyo, lakini hawezi enda against constitution ya Kenya.